Nikwambia kitu wewe. Kama mimi na Malkia kama tumeweza kuweka ndani ya chupa, unafikiri siwezi mimi nikakuwa wewe? Eh? Na uwezo huo kukua wewe mara moja.
Kibeku, huwezi kuchagua kuwa nguruwe alafu ukadai na mabawa. Kama umechagua kuwa nguruwe, basi utachimba miogo kwa pua yako mwenyewe, mabawa utamwachia ndege. Kumbe umenisahau kwamba mimi naweza kuishi miaka na miaka na siwezi kufa, na wewe ni mtu mdogo sana kwangu.
Sasa Hawa, sikiliza nikwambie kitu wewe. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Mimi ni mchawi kindakindaki.
Hawa, uko sawa? Sasa kwa nini unatoka bila kuniaga?
Na unaweza kufanya lolote lile kwa sababu mama yako alitema jiwe kwenye tumbo lako. Lakini naomba kwanza uniondoe mahali hapa kwa sababu nguvu zangu haziwezi kufanya kazi. Chief pamoja na Kibeku wameweka kinga katika himaya hii ili waweze kunizuia mimi nisiweze kufanya chochote.
Mputo! Sikiliza nikwambie kitu wewe. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Hata kiganjani hujai. Sasa basi. Mputo! Sikiliza nikwambie kitu wewe. Wewe ni mtoto mdogo sana. Hata kwenye mkono wangu hujai. Sasa leo sogea hapo nikuonyeshe kitu na kutandika kama nimemtandika mwenzako. Pumbavu wewe.
Umepitia wapi? Maana sijasikia hata kutembea.
Nimechoka sana, ndio maana hujanisikia hata kutembea. Tuachane na hayo. Kilichonileta, kwa nini unapingana na utabiri hali ya kuwa unajua kila kitu kuhusu Mputo? Na kwa nini unapinga amri ya Malkia?
Bitule, mbona sijakuelewa? Unamaanisha nini? Hali ya kuwa unafahamu fika kama Mputo nimemlea mimi mpaka pale alipofikia mtu mzima.
Kama unalijua hilo, kwa nini ukusema ukweli mbele ya chifu kwamba Kibeku ndio aliyoiba ile pete, ukaruhusu Malkia akatoka mbele ya macho ya watu wa himaya hii?
Mambo mengine yapo nje ya uwezo wangu, na Kibeku ni mtabiri anayetegemewa katika hii himaya. Bitule, mimi ni kijakazi tu.
Kwa nini umekuwa msaliti kiasi hicho?
Nikwambie wewe umeshindwa kuungana na mimi. Sasa basi niache kama mimi jinsi nilivyo.
Sikia nikwambie, huu ndio mwisho wako wa kutubu, na siwezi kukaa kimya juu ya hili. Na kusisitizia, kama usipotubu kifo chako kitahusika kwenye mikono yangu.
Wewe nisikize nikwambie, mimi sio mtu mchezo, mimi ni mchawi kindakindaki. Sasa nakutuma ama nakuagiza, nenda kawaambie wenzako kwamba mimi ni ya mtu mmoja.
Oh, nimekuelewa. Acha hiyo vita.
Biswa, mbona leo nakuona una furaha? Ni kitu gani kimechokufurahisha?
Maka, hivi unajua nini kuhusu mapenzi?
Mapenzi?
Sanya, uko wapi upendo wangu wa dhati kwako? Yako wapi hayo mapenzi unayozungumzia wewe kila siku? Kwa nini unanifanya kama mtwana wako wakati mimi ni mpenzi wako? Au kwa sababu baba yako ni mfalme ndio maana unaamua kujifanyia tu chochote unachojisikia? Sinaongea na wewe.
Kimya! Hivi unawezaje kupaza sauti yako mbele ya mtoto wa mfalme? Ha? Na kama ningekuwa wewe, ungesubutu kunipazia sauti yako na kunifokea?
Ndoa? Ndoa gani unayozungumzia wewe? Labda hiyo ndio unaipanga wewe, ukapange na mtu mwingine ambaye unampenda kwa dhati na sio mimi. Nisikilize nikwambie Sanya, kuanzia leo mimi na wewe mahusiano basi. Umeshindwa kulinda upendo wangu kwako.
Moyo masikini, roho imechakazwa chakazwa na mapenzi ya uongo. Minaumia, jenachekelea, minasema sawa, Mola tanilipia.
Oh. Hivi unafikiri mimi sijui kinachoendelea? Hmm? Niliwaona na yule kijana pale kwenye ule mti ambao tulikubaliana, tulipeana miadi, na yule anaonekana ni mwanadamu tu wa kawaida, kumbe ndiye anayekutia jeuri, sio? Sasa basi, nitawaua wanadamu wote, lakini kwa wanaume watakuwa zaidi, popote pale walipo.
Malkia wangu, umefanya maamuzi kwa haraka sana. Ungesubiria kwanza.
Moyo wangu ndio unaamua kipi uchague. Nimeshafanya maamuzi na siwezi kupingana na maamuzi yangu.
Mapenzi ni utumwa wa nafsi na moyo, haswa kwa yule asiokutoka akilini. Biswa, kwa nini umeniuliza hivyo? Kwani unapenda?
Ndiyo, kuna mtu nampenda na moyo wangu umemwangukia yeye.
Kama unampenda mtu, umejitoa sadaka kwa nafsi pamoja na moyo. Huyo unayempenda hakikisha naye anakupenda, na kama wote mkipendana mtafurahia mapenzi. Biswa, mwana chifu alikuwepo hapa na alikuulizia, lakini nilimwambia umetoka. Kwa sasa ameenda kuongea na baba yake, inapaswa tumuwahi.
Sada Malka, twende.
Hawa, leo nataka unieleze ukweli. Hivi ni nani aliyekuweka kwenye chupa?
Aliyeniweka kwenye chupa mimi ni Malkia pamoja na chifu.
Malkia pamoja na chifu
walifanya hivyo kwa sababu ya uroho tu wa madaraka, kwa sababu chifu alijua mimi nikiendelea kubaki katika hii himaya nitakuja kuitawala, na alikuwa akimsisitiza Malkia kila siku aweze kunitoa kwenye chupa na kuniua kabisa. Lakini Malkia baada ya kuona kwamba nilikuwa sina makosa yoyote na sikuwa na hatia, hakuweza kukifanya hicho kitu, na ndipo chifu alipoamua kumfukuza Malkia katika himaya. Mimi na Malkia tulikuwa tuna ugomvi mkubwa sana, lakini moyo wangu ulipatwa na amani baada ya kumsikia chifu anamfukuza Malkia katika himaya hii na kumwambia atokomee mbali, asirudi tena. Na mimi nilijua tu ipo siku utakuja kuzaliwa wewe na kuweza kuja kunitoa mimi katika chupa kama utabiri ulivyosema. Na usichokijua, Malkia ana nguvu za kuishi miaka mingi sana kama mimi.
Basi inabidi tukutane na Bituli, kwa maana Malkia umesema una ugomvi naye.
Hilo ndo lilikuwa wazo langu, na pia nilikuwa nataka nijue na nguvu zako pia ni za aina gani.
Pole sana Hawa, kwani hauna tena uwezo wa kunitemea jiwe mimi?
Kila ninapotema jiwe kuna nguvu huwa naipunguza katika mwili wangu, na kwa sasa nina vita kubwa sana mbele yangu, siwezi kupunguza nguvu zangu. Lakini usijali, tukiimaliza hii vita na tukiwa katika amani, nitaweza kukutemea hilo jiwe na utakumbuka vitu vyote unavyotakiwa kuvikumbuka, ila kwa sasa haitowezekana. Sawa?
Nakuelewa.
Nahisi kama kuna uwepo wa nguvu ambazo sio za kawaida.
Diswa, vipi? Mbona kama una wasiwasi?
Mavura, huwezi amini, nimemwona Kibeku kwa macho yangu akiwa anashuka na ungo kutoka juu mpaka chini, na hakuna kitu chochote alichoshika kinachompa uwezo wa kujizuia.
Nisikilize kwa makini Diswa. Kibeku ni mtu mkubwa sana kwenye himaya hii. Inakupaswa uwe makini sana, na kitu ambacho umekiona wewe leo inapaswa iwe siri yako kati ya mimi na wewe. Umenielewa Diswa?
Sawa.
Naomba uwahi nyumbani, kwa maana mwana chifu alikuwa anakuulizia kwa Malka.
Sawa Mavura.
Unapomtafuta nyoka, anzia chini ya miguu yako.
Toba, nimeanza kuihisi pumzi yako nikiwa mbali na wewe. Nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Kuna shida nilikuwa naomba unisaidie.
Ni kitu gani?
Nilikuwa na shida na Bituli, na lengo nilikuwa nahitaji kumpata Malkia. Sijui unaweza kunisaidia?
Bituli kwa sasa yuko msituni, anaandaa majeshi dhidi ya kuja kumpindua chifu madarakani, ila Malkia yuko pale pale anapoishi Bituli. Kwa sasa siwezi nikaongozana na wewe, kwa maana nina ugomvi naye na kutahadharisha. Kama ukienda wewe, kuwa makini sana, kwa maana bado hajakusahau.
Mtanzi. Nimesikia kuna sauti imeita mtanzi. Amani iwe juu yako mtanzi.